Pekee kabisa niwashukuru pia viongozi wa dini ambao wamekuwa wakinipa ushirikiano wakati wote nilipokuwa pale Mbeya. Kazi ambayo tuliifanya kwa pamoja, kila tukio nilipowahitaji viongozi wa dini hawakuacha kuja pamoja na mimi. Ndugu zangu, mimi nimekuja kutimiliza tu kazi ile ambayo baba wa taifa aliiona mwaka 1995. Mwaka 1995 baba wa taifa alisimama mbele za Watanzania hawa akawaambia maneno mawili makubwa. Akasema Chadema hii ili ipewe nchi inatakiwa iwe imetimiza vigezo. Akasema kwamba kwanza wapewe mji wa Musoma waweze kuuongoza. Na tunashukuru mwaka 2010 watu wa Musoma kwa umoja wao walitoa mji ule wakawakabidhi Chadema, tukauongoza mpaka 2015. Baba wa taifa akasema pia, basi kama mnataka kuwapatia nchi Chadema, muwapatie mji wa Dar es Salaam wauongoze. Hawa watu ni wengi zaidi ya watu milioni 5. Kazi hiyo nimeitimiliza mwaka huu 2020. Kwa hiyo ndoto za baba wa taifa kuhakikisha kwamba Chadema inapewa nchi, hiyo kazi nimeifanya na nimeimaliza. Sasa baada ya maneno hayo na ndoto za baba wa taifa, naomba niseme kwa nini niko hapa. Ndugu zangu, kwa kuwa sasa hivi ni kipindi cha kutafuta viongozi wa kitaifa, na mimi nimejipima nikaona natosha kwamba naweza kuwa kiongozi wa taifa hili, na mambo machache tu ambayo nataka niwashirikishe. La kwanza, ninaiona nchi hii ili tuendelee, kuna vitu vichache tu ambavyo vinahitajika. Leo utaona Watanzania walio wengi, watoto wa Kitanzania wanaomaliza vyuo vikuu hawana ajira. Sababu kubwa ambayo inawasababisha wakose ajira ni kwa sababu tu mipango mibaya ya chama kilichoko madarakani. Hawaoni sababu hiyo kwamba wafikiri kiukubwa ili waweze kuhakikisha kwamba tunapata ajira hizo. Mathalan, nchi hii leo ukimchukua mtu yoyote yoyote ukasema aanzishe project kama zile baba wa taifa alizozianzisha za kilimo cha kumwagilia kwa kiwango kikubwa, mfano hapa Rufiji ukaamua kufungua scheme, ukafungua labda kule mkoa wa Mara na sehemu zingine nyingi, mimi naamini kwa sababu kilimo ndio sekta pekee ambayo imemwajiri Mtanzania asilimia 80, naamini kwamba tunaweza kwenda mbele tukafungua milango hiyo, na siku ya siku tukajikuta kwamba tumeongeza nafasi hizo za ajira. Ni kwa kufanya hivyo basi, mimi nawaahidi kama chama changu kitakubaliana na mimi, siku ya siku tukakwenda tukafika hapo wakanichagua kwamba mimi ndio mgombea, naamini kwamba jambo hilo nitalisimamia na hizo ajira zitaongezeka kwa vijana wetu wa Tanzania, ili wale vijana wanaomaliza vyuo vikuu, maana kuanzia mwaka 2009, 10, 11 mpaka leo ajira za msimamo hazijatoka, na watoto wanamaliza vyuo vikuu wanarudi nyumbani. Wakirudi nyumbani wengine of course wanapomaliza wakirudi nyumbani hawapati hiyo ajira, basi wazazi wale ambao wamewekeza fedha nyingi kusomesha watoto hawa wanajikuta na wenyewe pia wanakuwa disappointed sana. Kwa hiyo mimi kazi hiyo nitaifanya. Na hata ukiangalia bajeti ya mwaka huu haikujikita kwenye kilimo. Tukitaka nchi iendelee, kilimo ni jambo la kwanza kabisa, kwa sababu swala la ajira, serikali haiwezi kutoa ajira kwa watu wote, lakini ni kutengeneza miundombinu ambayo kimsingi inaweza kupelekea basi Mtanzania akaweza kujiajiri. Kwa hiyo kazi hiyo mimi nitaifanya. Jambo lingine ambalo nadhani kwamba ni la msingi, elimu yetu. Watu wengi tumekuwa tukipeleka watoto wetu shule, wanakuwa siku ya siku wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza form 4, form 6, lakini ukija kuangalia elimu mtoto aliyoipata haimsaidii. Haimsaidii kwa sababu tu ndugu zetu Rwanda, Burundi na nchi zinazotuzunguka wameanza kulazimisha kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu kufundisha entrepreneurship, ujasiriamali. Mtu huyo anapokuwa akiwa anajua kwamba siku ya siku kutakuwa hamna ajira, basi inamfanya yeye ajue kwamba ni lazima awe na akili ya ziada ya kuweza kujiajiri. Mwisho, ndugu zangu, mahusiano. Taifa letu tuna changamoto kwa sasa, mahusiano ya kimataifa, lakini si mahusiano tu, lakini pia hata mahusiano ya ndani, namna ambavyo tunakwenda. Nyinyi mnajua waandishi wa habari zaidi kwamba ni lazima mimi nitapopata nafasi kuwa mgombea wa chama chetu, Swala la katiba ni swala la msingi sana. Hilo nitalibeba kwa sababu najua watangulizi, serikali ya nne, ya awamu ya nne ilishafanya kwa nafasi yake. Kazi yetu kubwa tulionayo sisi ni kwenda kuimalizia. Na kama tutapata katiba mpya, maana yake ni kwamba sasa Mtanzania atakuwa na wajibu wa kufanya anachokitaka ili mradi asivunje katiba ya nchi yetu. Lakini pia katiba hiyo imeweka mambo mengi mle ndani. Uhuru wa kujieleza, haki zetu za kuishi na mambo mengine. Kazi hiyo kama itakuwa imependeza chama changu na wadhamini ambao nawaendea, lakini pia na mkutano mkuu wa chama changu wakikubali, basi mimi nataka niwahakikishie kwamba hilo jambo nitalifanya. Na najua waandishi wa habari mnajua, hamna shaka na mimi kuhusu busara. Mimi ndio mgombea nadhani pekee tu kwamba nimepata nafasi ya kutumika katika nafasi kubwa ya chama chetu, the Lord Mayor of Dar es Salaam City. Kwa naamini nimekaa hapa na watu milioni 7. Yaani nilikuwa naongoza kama vile Burundi, naongoza na Rwanda na wapi. Hiyo kazi nimeifanya kuwaleta watu wote pamoja na hatukupata nafasi ya kuwabagua. Kwa hiyo naamini ndugu zanguni, niwaombe sana waandishi wa habari, kubwa zaidi muendelee kuniombea, na naamini kwamba niwahakikishie chama kwamba naondoka leo hapa naenda kutafuta wadhamini. Nitaheshimu kanuni tulizojiwekea wenyewe, sitazivunja kwa namna yoyote, na naamini tarehe 18, 19 nitakuwa hapa tayari kwa ajili ya kuweza kurudisha fomu hiyo.